Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti bwana hapa video ambayo inamuonesha bwana akiwa sehemu fulani hivi amechill, yuko anapata upepo baridi, upepo safi na akashusha hapo ujumbe wake ambao unaonesha kabisa kwamba Hamisa Mobetto bwana, kuna mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano na anampenda sana. Kuna mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano na anampenda sana, lakini tu hataki kutuambia kwa sababu labda anaona kama ambavyo Wema Sepetu aliweza kusema kwamba kuna hasara kubwa, kuna hasara nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuweka maisha yako kuliko faida. Kwa hiyo maana yake sasa Hamisa Mobetto kama ambavyo pia aliweza kusema kwamba yeye ana mwanaume ambaye ni presentable, lakini hawezi kumweka mitandaoni kwa sababu hataki hizo shobo. Unaona, ana mwanaume ambaye akitembea naye kila mtu njiani anasema yes, huyo mwanamke ana bwana bwana, lakini ndo hivyo hataki tu kumwanikanika mitandaoni, mambo yasiwe mengi. Sasa Hamisa Mobetto bwana, inaonyesha kiukweli anampenda sana huyo mwanaume wake. Sasa ni Rick Ross au ni nani? Rick Ross bwana, wakasema watu kwamba sio presentable, kwa maana yake atakuwa ni mtu mwingine. Sasa Hamisa Mobetto bwana ameposti hapa video, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba I am so in love, yani jamani nampenda mpenzi wangu mimi, alafu akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Anasema I am so in love, yani jamani nampenda mpenzi wangu mimi mpaka najuta. Huyu hapa akaja akasema kwamba Makorokocho akaja akasema kwamba nahisi raha, furaha, amani ndani ya moyo wangu na kupenda mno mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu amesema kwamba kocho upendo wako ni wa dhati. Mwingine akasema kwamba hi beautiful lady. Hamisa Mobetto akaja akasema hey baby. Ya mwingine akasema kwamba caption zako tu jamani. Hamisa Mobetto akaja akasema yamenizidi ndugu yangu, yamenizidi, siwezi tena kujificha. Hamisa. Hamisa inaonekana sasa hivi kuna mtu anampenda sana, sijui ni nani huyo. Mange Kimambi anasema kwamba ni kiongozi mmoja mkubwa na madini, sijui ana mgodi sijui wapi huko. Sasa ndo huyo au ni nani? Fred Vunjabei. Lakini Hamisa Mobetto anasema kwa jinsi ambavyo anampenda huyo mpenzi wake hawezi tena kuendelea kukaa anajificha. Huyu hapa mwingine baada ya Hamisa kusema yamenizidi ndugu yangu, huyu hapa akaja akasema hongera sana Hamisa kwa sababu kwamba usisahau kilicho akuvutia kwa madevu. Anasema mpule vilivyo ili ajue au umeiwakilisha vyema Tanzania yetu. Huyu hapa sasa naamini kwamba Rick Ross ndio yuko na Hamisa Mobetto, so anamwambia usisahau kilichokupeleka kwa madevu, so mpule uwezavyo. Yani maana yake ni kwamba ampulule, amkombe hela awezavyo ili ajue amewakilisha vyema Tanzania Hamisa. Kwa sababu kwamba kweli umezidiwa, umeshindwa kabisa hata kuvumilia mapenzi, shikamoo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba da, I say Hamisa Mobetto, nimeku DM lakini hutaki hata kunijibu. DM nyingi ndugu yangu. DM nyingi. Kwa sababu kwamba Hamisa enjoy mama. Mwingine akasema kwamba funguka tu hadi aelewe. Ya mwingine akaja akasema kwamba mpenzi mwenyewe sasa mkivamiwa usiku au una kazi ya kumsukuma abilingike ndo pona yake. Kwamba mpenzi mwenyewe sasa mkivamiwa usiku una kazi ya kumsukuma abilingike ndo pona yake. Mimi sasa kwamba kaa jamani. Sasa kwamba hata Zuchu anampenda sana mpenzi wake Mondi.
Watu ni wapumbavu. Eti hata Zuchu anampenda sana mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Si tu wewe Hamisa ndo unampenda sana huyo mpenzi wako. Mwingine akaja akasemaje huyo? Akasema maskini, siku hizi wanaume wana utoto hata kuliko wanawake yani. Huyo mwingine anasema kwamba usisahau ulikotoka, mchune yule mandevu mpaka akome. I see. Kwa sababu kwamba itakuwa na yeye anakupenda ndio maana umeona hivyo. Mwingine anasema kwamba namuonea donge jamani, huyo mpenzi wako hata sijui ni kwa nini. Lakini anasema anamuonea donge. Yeye mwingine akaja akasema kwamba he, mchumba tena, kwa sababu kwamba katoto ketu Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba woyo na litawachoma sana dada Hamisa, limefika hilo. Unaona watu wanasema Hamisa Mobetto litawachoma sana, litawachoma sana. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke jamani, kwa sababu kwamba usikubali kuwa na sura ya kushindia. Nione mtaalamu hapa nikupatie sura ya kutokea out. Okay, mwingine sasa kwamba Hamisa Mobetto na lile tumbo, hebu sema ukweli bwana, unampenda yeye kweli? Hamisa Mobetto na lile tumbo, hebu sema ukweli, unampenda yeye kweli? Tumbo kitu gani? Kuna watu wameolewa na watu wana vitambi wewe. Acha kabisa. Peter Msechu, I'm sorry Peter Msechu, lakini Peter Msechu sameoa jamani. Mbona ana tumbo tu kubwa lakini yuko fresh. Au sio? Yeah, mbona ana tumbo kubwa lakini Baba Levo yule pale. Baba Levo yule pale hivi sio bora angalie tumbo lake lile, lakini kadada ka watu kale kamisimisi fulani hivi safi, sikana mpenda. Na ameoa kabisa. Kwa maana yake tumbo sio kitu. Tumbo sio kitu. Ukisema kwamba Rick Ross anafanyaje mapenzi na Hamisa, hao wengine wanawezaje kufanya mapenzi na wake zao? Au Rick Ross aliwezaje kufanya mapenzi na wale wanawake wote aliozaa nao na nini? Au Maslay Queen ambao Mange Kimambi anasema kwamba kila siku Rick Ross yuko nao wanalala naye. Maana yake ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.